Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Mambo yanaonekana kuendea mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kutangazwa hii leo. Moja kati ya usajili mwingine mkubwa kabisa, pengine tulizani ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza, kumbe bado kabisa, ndiyo kwanza shughuli inaendelea kuweza kufanyika ndani ya kikosi hicho. Leo hii pia wamekwenda kumalizana nyota mkubwa, ambapo imeweza kuelezwa kabisa bayana, nyota mwenyewe ameweza kuweka wazi kile kinachoendelea, huku Simba Sport Club wakiweza kuthibitisha juu ya taarifa hii ambayo mimi nimekusogezea wakati huu. Moja kati ya taarifa nyingine nzuri kabisa ambayo usingependa kuweza kupitwa, mimi nimeamua nimekusogezea hapa, utakwenda kujua nyota huyu anatoka wapi, rekodi yake iko vipi, umri wake, anakuja Simba kwa mkopo ama ni mchezaji ambaye wamemsajili kabisa, kwa sababu Simba kwa sasa wamekuwa na orodha pia wachezaji ambao wapo kwa mkopo kwenye klabu yao na ikiwekwa wazi kabisa mikataba yao. Huyu pia utakwenda kujua mkataba wake unasema vipi katika siku hii ya leo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, wazee wenyewe wakiweza kuweka bayana kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili kwa siku hii ya leo ambalo nimekusogezea kwa wakati huu. Bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club imeweza kuweka bayana kile ambacho kinachoendelea. Kumekuwepo na kauli kwamba bado Simba haijamalizana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, baada ya kuweza kusikia majina kadha wa kadha yakiendelea kuweza kutajwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwamba ndio usajili wa Simba umekamilika, lakini bado shughuli ilikuwa ikiweza kuendelea kunako na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo wameweza kuweka bayana juu ya kile ambacho kipo, ambapo soka la Simba Sport Club linaonekana kuendelea kunoga zaidi, ambapo klabu ya soka ya Simba leo hii ambapo imeweza kuweka bayana kabisa na kuthibitisha juu ya kwamba imekamilisha usajili wa wachezaji wawili muhimu kabisa ambao wanakwenda kutua kwenye kikosi chao. Huyu si mwingine unazungumzia ni Wilson Nangu, miongoni mwa mabeki ambao wanakipiga pale katika klabu ya soka ya JKT Tanzania. Ikumbukwe kwamba Wilson Nangu aliweza kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa na JKT, ambapo pia hawajaishia hivyo. Mlinda mlango pia Yakubu Suleiman Ali mwenye umri wa miaka 25 naye pia ameenda kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo unafahamu ya kwamba hawa wawili wote wametoka JKT. Huyu Yakubu Suleiman kama ufahamu basi ni kujulisha kwamba ndio golikipa ambaye anaidakia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya Chani. Kwa hiyo ubora wake unaweza kuupima hapo kwa kuitizama Tanzania katika michuano ya Chani ilivyokuwa, ambavyo alivyokuwa akiweza kufanya shughuli yake. Uhamisho huu umekamilishwa baada ya Simba kutoa kiasi cha fedha na wachezaji kadhaa kwa mkopo, akiwemo David Kameta Duchu ambaye ni beki wa kulia ambaye ameenda katika klabu ya JKT, ambapo kuna Awesi Awesu kiungo huyu naye pia ameelekea JKT, lakini pia Valentino Mashaka ambaye pia ni mshambuliaji ambaye naye amekwenda katika klabu ya JKT, ambao sasa watavaa jezi ya JKT. Taarifa zinaeleza kuwa Wilson Nangu alikuwa ameshatia saini Simba kitambo na anatarajiwa kutambulishwa rasmi baada ya mashindano ya Chani. Yakubu Suleiman Ali sasa ni mchezaji mpya wa Simba akijiunga mara Baada ya Chani, licha ya JKT kujaribu kuweka ugumu kwenye mazungumzo, mwenyekiti wa Simba Mo Dewji amehakikisha dili imekamilika kwa mafanikio makubwa, na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wanatarajia kuona sura mpya kwenye kikosi chao msimu ujao. Kwa hiyo Yakubu Suleiman na Wilson Nangu hawa pia tayari ni watu ambao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea wakati huu. Lakini pia kulikuwepo na taarifa juu ya kile ambacho kinachoendelea kuweza kutajwa juu ya mchezaji, nazungumzia raia wa Tanzania, si mwingine ambaye anazungumzia kijana ambaye alikuwa akiweza kupiga katika klabu ya Fountain Gate na baadaye kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya kule Morocco, lakini baadaye klabu hiyo ikaamua iweze kumtoa kwa mkopo, ambapo sasa anaelekea katika klabu ya soka ya Simba. Si mwingine unazungumzia huyu ni Selemani Mwalimu, miongoni mwa vijana washambuliaji wenye kasi, maarifa mguuni na uwezo mkubwa, ambapo anakwenda kutoa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo Wydad wamekubali kuweza kumtoa kwa mkopo. Hapa nazungumzia Selemani Mwalimu, ambapo anajiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo Wydad wenyewe wamefikia hatua ya kuweza kukubaliana na klabu ya soka ya Simba kuweza kumwachia mchezaji huyo, kwani wana matumaini kwamba ana kiwango kizuri, anapaswa kuweza kupata nafasi ya kucheza. Pengine Wydad inaweza ikawa sio sehemu yake madhubuti ya kuweza kucheza kile ambacho kinachoonekana kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya Wydad. Kwa hiyo wameweza kumpatia nafasi aende akacheze katika klabu ya soka ya Simba. Lakini katika taarifa nyingine ambayo pia sio njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, uko nchini Misri ambako wameenda kuweka kambi yao, na wamekuwa wakiendelea na michezo mingine wanashinda, mengine wanafungwa, japokuwa ile ambayo ya kufungwa wanakuwa hawatoi taarifa kwa kile kinachoonekana, lakini ya kushinda inaletwa taarifa, ambapo inaelezwa kwamba inaitwa NPPI ya wafunga Simba mabao 4-3 katika kusherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwake. Klabu ya ENPPI ya Misri ilialika klabu ya Simba kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki huko jijini Cairo, huku mgeni rasmi akiwa ni balozi wa Tanzania nchini Misri General Richard Makenzo pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Bwana Aimal Al-Shari. Mchezo ule ulimalizika kwa klabu ya NPPI kushinda bao 4-3 dhidi ya Simba katika maandalizi ya msimu mpya, ambapo walicheza mechi ya kirafiki na klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba wakapokea kichapo hicho cha mabao 4-3, lakini inaelezwa kwamba Simba walikuwa katika kiwango kizuri japokuwa matokeo hayakuwa katika upande wao. Bana, wewe niandikia hapo maoni yako katika upande wa comment, wewe umepokeaje taarifa hii? Mimi nitakuja kuyapitia na kuweza kuzungumza mawili matatu katika upande wa comment. Usipitwe.